Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Takribani malalamiko 496 ya kisheria yamesajiliwa na Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo kati ya hayo malalamiko 410 ambayo ni sawa na asilimia 82 yamefanyiwa kazi na 86 ambayo ni sawa na asilimia 18 yako kwenye hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi wakati wa uzinduzi wa kituo cha huduma kwa mteja cha wizara hiyo, ambapo amesema kituo hicho kitasaidia kupambana na ukiukwaji wa haki unaofanywa na taasisi au mtu binafsi.
Hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu, jumla ya malalamiko 499 yamesajiliwa. Kati ya hayo malalamiko 410 ambayo ni asilimia 82 yamefanyiwa kazi kwa ukamilifu na 89 ambayo ni asilimia 18 yako katika hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi. Ndugu wageni waalikwa, kituo chetu cha huduma kwa mteja ni ishara ya maendeleo na uthibitisho wa dhamana yetu ya kuwahudumia Watanzania kwa bidii, uwazi na uadilifu. Kuanzishwa kwa kituo cha huduma kwa mteja katika zama hizi za teknolojia ni hatua muhimu inayohitajika katika kuboresha njia za serikali za kushirikiana katika utoaji wa huduma.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Jen Lymo, ambaye ni mkurugenzi wa Katiba, ufuatiliaji wa haki kwenye wizara hiyo, amesema uanzishwaji wa kituo hicho unaenda kupunguza gharama, umbali mrefu kwa ajili ya kufikisha karamatusi ya kisheria.
Aidha, vile vile kituo kimeweza kuwarahisishia wananchi kufuatilia utekelezaji wa malalamiko yao kwa wakati pasipo kulazimika kufuata huduma hizo wizarani, hivyo kupata nafasi ya kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Ndugu wageni waalikwa, kupitia kituo hichi wananchi ambao walikuwa wanasafiri mwendo mrefu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania ikiwemo pembezoni, wakitumia gharama mbalimbali za nauli na wakati mwingine kukosa hata mahitaji ya kujikimu, wanaweza sasa kuwasilisha malalamiko hayo kupitia kituo hichi ambacho kinaenda kuzinduliwa leo.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wameeleza ni kwa namna gani kituo hicho cha huduma kwa wateja kitatatua changamoto kwa wananchi.
Itanisaidia kiasi kikubwa sana, kwa sababu ninapata shida sana.
Kamati ya maandalizi
Najua hapa nitapata msaada mkubwa. Kuwa nasumbuliwa tu, sijapata msaada kamili. Kila nikienda kwenye sheria, baraza la usuluhishi la mtaa, sijafanikisha.
watu.
Hapa nitapata msaada mkubwa, nitaweza kufanikisha matatizo yangu.
Kwa hiyo kutokana na kuzinduliwa hiki kituo leo, tunategemea kwamba kupunguza malalamiko, shida na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya sheria kwa wananchi, kwa sababu kama mlivyosikia kutoka kwa mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, kwamba watu wamekuwa wanapata shida kupata huduma za kisheria mahakamani, migogoro ya ardhi, mirathi na yanayohusiana na hayo.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ushiriki wako na kuliheshimisha tukio hili la leo. Na sasa ndio mwisho wa ratiba hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini ratiba hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, haitaisha mpaka ratiba ya kipindi pendwa, kwa maana ya kwenda kupata kufutua sasa, yani chakula cha mchana. Na utaratibu ni kwamba viongozi wote waliokuwa wamekaa jukwaa kuu hapa wataelekea kwenye eneo la VIP, na wale wote ambao walipokelewa pale eneo la VIP ndio ambao wataelekea kwenye eneo hilo kwa ajili ya chakula cha mchana, na wengine utaratibu umeandaliwa, lakini tuanze na viongozi ambao ni wawakilishi wa taasisi mbalimbali ambao mwende sasa kwenye buffet pale.
Kwa hiyo ili wasitoke maeneo tofauti tofauti kuja kufuatilia labda kupata hizo huduma, watakuwa wanapiga hizo simu na kushughulikiwa matatizo yao moja kwa moja.